الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, walillahi alhamdu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kutekeleza ibada hii ya umra. Walillahi alhamdu, tumefika salama katika viwanja hivi vitukufu Buqatul Mubaraka, na tumetekeleza ibada ya umra salama, walillahi alhamdu. Na tunabudi kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndo ametuafikia kuweza kuja katika maeneo haya matukufu na kuweza kutekeleza hii ibada iliyokuwa adhim. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wa atimul hajja wal umrata lillah, na timizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika tupo katika mwezi pia uliokuwa mtukufu, nao ni Muharram. Tunafahamu kwamba kufanya ibada ama ibada ikifanyika katika miezi mitukufu inakuwa mudhaafa. Kwa hakika hili lote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala taufiki yake kutuwezesha kufika maeneo haya matukufu katika miezi hii mitukufu. Wallahi hii ni neema kubwa na ni fursa adhim ambayo Watanzania wanakuwa nayo, wanatakiwa waitumie katika fursa hii kuja katika maeneo haya ya ziara yaliyokuwa matukufu, kuja kwa ajili ya kutekeleza ibada hii adhim. Na wallahi ibada hii imebeba mambo mengi sana, ina siri kubwa sana, na yoyote yule ambaye anatekeleza ibada ya umra ama anatekeleza ibada ya hija, basi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amemdhaminia kumsamehe madhambi na kumfutia na kumpatia pepo na vile vile kumuondoshea ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alhaji wal umra yanfiyani alfaqra wadhunubi kama yanfi alkiru khabatha alhadidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hija na umra zinafuta madhambi pamoja na kuondosha ufakiri kama vile mfua vyuma anavyosafisha vyuma vyake. Kwa maana hiyo hii tumeona kwamba ibada hizi zina siri kubwa na ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo tunahimiza watu waje katika maeneo haya matukufu, waje kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, waeleze shida zao, wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo wanalitaka, na maeneo haya kwa hakika na kwa dhamani, basi watayapata yale ambao wanatarajia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.